Sehemu iliyopita, sehemu ya 20, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Nancy alikuwa anamlalamikia mama yake kwamba ni kwa nini alikuwa anamdhulumu asilimia zile za mali ambazo marehemu baba yake aliwaachia, kwamba huyu amiliki asilimia hizi na huyu amiliki asilimia hizi. Karibu sana katika sehemu hii ya 21 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto ambaye huyu anapatikana kwa nambari zake za 0718 841 575. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix, ambaye mimi utanipata kwa 0766 47 48 57. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yake Ashura Poroto inaitwa Simulizi Garden. Yale mwanangu, mimi najua kwamba tuko upande mmoja, kumbe wewe pia unamtetea yule mwanaharamu. Mama, ugomvi wangu mimi pamoja na Doli ni kuhusu Brighton na sio vinginevyo mama. Mrudishie Doli kilicho chake mama, sawa? Nancy aliamua kumkazia vile mama yake. Nancy, hebu kuwa na adabu sawa? Kaa chini kwanza. Mama, nakaa, hakuna shida. Lakini kwenye hilo swala mama, siwezi kabisa kulifumbia macho. Na tena isije kwa unahusika na mimi ni mama, mrudishie Doli kilicho chake tu. Nancy alisita vile kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza mara baada ya kuona alikuwa amepitiliza mipaka sasa. Na alikuwa anahisi kwamba huenda mama yake madam ndiye alikuwa anahusika na kifo cha wakili wa familia yake ili kuzima swala la mirathi ambalo Doli alikuwa anahitajika kuchukua asilimia nyingi. Madam alipoa na kunywa maji kwanza kabla ya kuendelea kuzungumza. Nancy mwanangu, ni kwa nini unakuwa hivyo lakini? Kumbuka kwamba haya yote anafanya kwa ajili ya manufaa yako wewe hapo. Sasa ni kwa nini unanigeuka? Mama. Nancy alizungumza vile kwa akiwa anabamiza kiganja cha mkono wake juu ya meza ambayo ilikuwepo pembeni. Mama, naomba usitake mimi nizungumze sana hapa, lakini nakupatia kauli ya mwisho, kama usipomrudishia Doli kilicho chake, mimi siwezi kabisa kukubali kuolewa na Brighton. What? Hivi na akili nzuri wewe mtoto wewe? Umefikia hatua ya kumthamini Doli mtoto wa kahaba kuliko Brighton? Madam alifoka sana mara baada ya Nancy kuzungumza vile. Namaanisha hilo mama. Nancy hakutaka kabisa maelezo. Hata yeye alikuwa anaumia sana kuhusu maamuzi ya kumpatia Doli mali zao, lakini alikuwa anahofia kama asingekubali kufanya hivyo, basi ile siri yake ingefichuka kabisa. Ina mtoto na akili kweli huyo? Yaani mimi na utu uzima wangu alafu anaishia kunidhalilisha kiasi hiki jamani. Nimeshaandaa kila kitu kuhusu harusi. Nimeshaalika watu wakubwa, leo hii eti kisa Doli asitishe ndoa? Hapana, haiwezekani. Madam alikuwa amehisi kuchanganyikiwa kabisa. Maki pamoja na Doli walikuwa wamesharejea nyumbani na tayari Maki alikuwa ameshanunua simu pamoja na laptop kwa ajili ya mawasiliano. Walishuka kwenye gari huku kila mmoja alikuwa anaonyesha furaha sana aliyokuwa nayo kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea nyumbani kwa madam. Walifika ndani na kisha kumkuta Sadiki. Sadiki alishtuka sana mara baada ya kumwona Mark. Mark naye alishtuka sana mara baada ya kumwona Sadiki vile vile. Bosi Mark, Sadiki umefuata kitu gani hapa? Bosi Mark, kumbe wewe bado mzima kabisa, hujafariki? Nini kilikutokea bosi? Ni story ndefu sana Sadiki, lakini namshukuru tu Mungu kwamba hadi sasa niko salama. Da. Sadiki alikuwa anaendelea tu kutoa macho kwa kutoamini kabisa. Dori naye alibaki akiwa anawatazama tu wawili hawa ambao nao walikuwa wanaonekana kufahamiana vizuri kabisa. Doli huyu anaitwa Sadiki. Namfahamu ndio. Vipi mmefahamiana nini? Ama Sadiki ulikuja hapa na hukunikuta? Hapana Doli, huyu ni rafiki mkubwa sana wa Brighton. Na rafiki yake mkubwa. Maki aliingilia kati kuzuia Sadiki asiseme ukweli. Hapana Maki, niambie ukweli, mbona umemkatisha? Wewe ni rafiki wa Brighton sio? Maki pamoja na Sadiki walianza kutazamana bila kuzungumza chochote kile. Maki, kwa nini uliniongopea? Maki alishindwa kabisa kujua azungumze kitu gani. Kwa nini hukunieleza ukweli kuhusu maisha yako Maki? Mbona kila kitu kuhusu mimi unakifahamu, lakini wewe ukashindwa kuniambia kwamba una urafiki na Brighton? Vijana vipi? Mzee Arufani aliingilia kati pale na kufanya wote wamgeukie. Shikamoo. Shikamoo. Shikamoo baba. Wote walisalimia vile kwa pamoja. Marhaba wanangu, poleni na pilika pilika za hapa na pale. Asante sana baba. Wote waliketi chini kwenye sofa. Dori aliondoka pale na kisha kuingia chumbani kwake na hapo alikutana na Avelina. Dada vipi, mbona unaonekana kama una mawazo sana? Havyo mtu yoyote akiniuliza mwambie kwamba nimelala. Sawa dada. Avelina alimwacha Dori na kisha kuondoka zake.
Dada yule mbona siku hizi amekuwa ni mtu wa mawazo sana. Alikuwa anawaza vile Avelina huku akiwa anamaliza kufunga mlango. Laiti ningejua uhusiano wako na Brighton, pole nisingeweza kuzungumza yale yote ambayo nilizungumza. Yaani Mako umejifanya kwamba hujui lolote na kunifanya mimi nikueleze kila kitu. Da. Yaani naona aibu kabisa Maki. Alikuwa anawaza pale Doli akiwa anajigeuza geuza tu pale kitandani. Ya kwa nini niropoka yale yote? Si atenda sasa kumaliza kweli Brighton. Hapana, Maki anaonekana ni mstaarabu sana. Hawezi kwenda kusema. Alibaki tu akiwa anazungumza peke yake Doli humo ndani bila kupata hata usingizi. Maki alitoka nje na Sadiki kusudi kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Mnafikiri tukikaa kwenye gari itakuwa ni poa zaidi eh? Okay, sawa, hamna shida bosi. Waliongozana na kisha kuingia ndani ya gari. Ehe. Hebu nieleze sasa ilikuwaje? Aliuliza pale Sadiki ambaye sasa alikuwa anaonyesha shauku ya kutaka kujua Maki aliweza kuponyeka vipi mara baada ya kutekwa. Maki alianza kumaliza kila kitu kilichotokea. Alianza kumsimulia pale ambapo alikuwa amemsaidia Anania mpaka kifo chake na kujikuta yuko mikononi mwa watekaji ambao hawakufahamu kabisa namna ambavyo mzee Harufani alivyokuwa amemsaidia mpaka sasa anaendelea vizuri. Sadiki alimsikitikia sana Maki na hakusita kumaliza kila kitu kilichotokea kwa Brighton hadi kufikia kupoteza kabisa kumbukumbu. Popote nikienda mimi hawezi kunikumbuka. Hawezi kukumbuka kabisa Maki, lakini atakubali tu kwa sababu ametambulishwa kwamba ni wewe. Lakini mtu pekee ambaye anamkumbuka vizuri ni Nancy. Da, I say. Ni lazima tufanye kitu kwa ajili ya Brighton hapa. La sivyo naweza kupata uchizi ule mshikaji kabisa. Ndio maana mimi nimekuja hapa kwa huyu mzee nipate dawa za mitishamba ambazo zinaweza kumsaidia bosi, na nijaribu kumfuatilia pia kwa ukaribu Nancy. Nikagundua kwamba anahusika na tukio lililomkuta bosi Brighton. Basi sitaacha kabisa kumuumbua. Ya, itakuwa ni jambo zuri kabisa. Sasa sikiliza. Nahitaji namba za Migo sasa hivi. Kuna issue nilikuwa nahitaji kuikamilisha. Hakuna shida bosi. Hii hapa. Mike alichukua namba ya Migo na kisha kuanza kumpigia. Sadiki aliingia ndani na kisha kwenda kuzungumza na mzee Harufani kuhusu swala la Brighton. Dawa ipo na umefanya vyema sana kunieleza mapema. Ndio nilikuwa naelekea porini nikatafuta hivi, kuna jirani hapo anaumwa sana. Tunaweza kwenda wote mzee? Maana hii ni hatari kwenda mwenyewe jioni hii. Twende tu wala usijali. Sadiki na mzee Harufani waliongozana mdogo mdogo kuelekea katika poli ambalo hili lilikuwa kando kidogo na makazi ya watu. Mzee Harufani alikuwa anajua aina mbalimbali za dawa kutokana na kazi ya jeshi ambayo alikuwa ameifanya zamani. Walikuwa wanajitibu porini wao wenyewe pindi wanapoumia nyakati za vita, ambapo hapakuwa na msaada wowote, kwa kumpelekea kwa mtaalamu wa tiba hizo. Lilikuwa ni jambo hatari sana, lakini hakuna mtu aliyekuwa ameogopa. Katika kiza kinene ndani ya ofisi za jengo la bima ambapo ilikuwa inamilikiwa na Maki, lakini kwa sasa ilikuwa inamilikiwa na maharamia wakubwa nchini. Alionekana Maki na Migo akiwa amevalia maski nyeusi usoni, mwilini walikuwa wamevalia traki nyeusi pia. Walikuwa wanaenda moja kwa moja hadi kwenye chumba ambacho kilikuwa ni ofisi ya Maki. Pembeni kulikuwa na kabati kubwa sana ambalo hili lilikuwa na aina zote za mafaili, lakini kumbe humo kulikuwa pia na mlango wa siri ambao ulikuwa umetokea upande wa pili, na maeneo hayo yote ya siri aliyokuwa anayafahamu alikuwa ni Maki mwenyewe, na alipoingiza tu mkono wake mlango ulifunguka. Migo alikuwa anashangaa tu. Nifuate. Maki alianza kama akiwa anashuka ngazi hivi na Migo naye alikuwa anafuata kwa nyuma. Walifika upande wa pili ambako huko kulikuwa na kiza sana. Maki aliwasha taa za chumba hicho kidogo kwa kutumia namba za siri. Da! Aisee mwanangu, wewe ni mnoma sana wewe. Yaani kila sehemu tuko na neno la siri. Kama nisingefanya hivyo basi stakabadhi zangu muhimu za namna nitakavyoanzisha hii kampuni upya na kila kitu kinachoonyesha uhalali wa umiliki hii kampuni vingeenda na maji kabisa. Alizungumza vile Maki huku akiwa anatoa nyaraka zake za kampuni ambazo hizi zilikuwa kwenye kibox kidogo. Huu ndio ushahidi wangu sasa. Na kama ungechukua hizi nyaraka na kuweza kuzitokomeza, basi nisingekuwa na changu kabisa katika hii kampuni. Da, bosi aisee, ulifanya kitu cha maana sana. Tuondoke basi. Maki alibeba kile kibox kidogo na kisha kuanza kupanda ngazi kuelekea juu. Kabla hawajafika juu kabisa, walisikia hatua za watu wakiwa wanaingia mle ofisini. Wakarudi chini haraka na kisha kuzima zile taa. Sisi tunaweza kusikia wanazungumza kitu gani, lakini wao hawawezi kusikia sisi tunazungumza kitu gani. Maki alizungumza pale kusudi kumtuliza Migo ambaye huyu alionekana kwamba alikuwa ameshaanza kuwa na wasiwasi sana. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 22 ya simulizi hii nzuri inaitwa Nifute Machozi, inayopatikana katika YouTube channel ya Simulizi Garden chini ya Ashura Poroto.